Jeshi letu la polisi, idara ya usalama wa taifa na vyombo vya aina hiyo vinategemea sana sana giza.
Ndio.
Vinafanikiwa kutesa watu, kuumiza watu, kuua watu panapokuwa na giza.
Mhm.
Sizungumzii giza tu hili la Mwenyezi Mungu, nazungumzia kunapokuwa hakuna taarifa kwa umma. Mtu anakamatwa, anapotezwa, watu hawajui.
Mhm. Ndio.
Sasa kunapokuwa na kuto kufahamu namna hiyo, kunawezesha watu kuumizwa. Vitu ambavyo vimeshindwa kuondoka kwenye kichwa changu.
Ndio.
Tungeweza kumuokoa Ben Saanane
Ndio.
kama tungeshtuka mapema na kuanza kupiga kelele mapema, pengine tungeweza.
Ndio.
Lakini tulipoanza kuuliza hadharani Ben Saanane yuko wapi, lakini
Ndio.
hakuna mtu aliyefikiria kwamba atakuwa amechukuliwa na ametekwa na watu wasiojulikana.
Mm.
Kwa by the time tunaanza kupiece together yale matisho yaliyokuwa yanayatumiwa kwenye mitandaoni kwamba utakutana na chatu na vitu vya aina hiyo, tulivyoanza kupiece together na nini, muda ulipita sana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hatukuweza kumuokoza,
Mm.
hatukufahamu immediately kwamba kupotea kwake kulikuwa kuna uhusiano immediately na mambo ya Magufuli na hivi vitisho vilikuwa vinatolewa mtandaoni.
Mm.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba kitu cha kwanza, msaada wa kwanza ni mtu anapokamatwa tu,
Mhm.
kelele zinatakiwa zianze, taarifa mbaa immediately. Na
Ndio.
baada ya Ben Saanane alifuata Azory Gwanda.
Ndio.
Azory Gwanda naye akapotea.
Mm.
Akafuata Simon Kanguye. Wengi, kwa sababu sasa tunajua mtu akikamatwa tu kelele zinasambaa na kelele zinaokoa maisha. Kwa hiyo cha kwanza
Ndio.
kabisa kukiwa na tukio la iwezekanavyo haraka iwezekanavyo.
Mhm.
Unanifahamu?
Ndio.
Taarifa zikisambaa, wezi huwa hawaibi mchana kweupe, kila mtu anafanya nini? Anaangalia.
Mm.
Subiri giza. Wakandamizaji hawa, wauaji hawa, wateka nyara hawa, wanaitwa wasiojulikana kwa sababu wanafanya mambo yao gizani, wanataka wasijulikane.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo macho ya umma ni muhimu sana.
Mhm.
Umma ni pamoja na kelele hizi za umma, kutoa taarifa na kuzungumza na kupiga kelele.
Mhm.
Ile ni hatua ya kwanza na ni muhimu sana, na haipaswi ifanye nini?
Ipuuzwe.
Sio ipuuzwe,
Ah, okay. Ehe. Yaani kwamba mpaka tutakapomwona kwa mfano kwa mapumzika.
Ndio.
Sawa sawa.
Na pili ni hatua hizi za kisheria ambazo Paul na wenzake wamezifanya.
Mahali ambapo kama tunaweza tukapata mawakili haraka iwezekanavyo, kama tunaweza tukaenda, hata kama hakuna mawakili, lakini ndugu, marafiki, nani, viongozi waende kwenye vituo vya polisi,
Ndio.
waende wakawaone mapolisi, kuwe na kelele, nuisance. Kukiwa na kelele, wanajua kwamba watu wanaangalia, na kwa hiyo mtu ataokoka.
Ndio.
Sasa kwa hii ambayo mpaka sasa wakili amezuiwa kumuona mteja wake na anajua yuko polisi, na kama hajalifanya hili wakili Kisabo,
Ndio.
nafikiri leo ni Jumamosi, sijui leo ni Ijumaa, sijui itakuwaje, lakini siku ya Jumatatu kama atakuwa hajaachiliwa, wawe mahakama kuu with application for habeas corpus.
Hiyo habeas corpus inachukua muda kufile.
Well, itakiwa iandaliwe. Kisha ni maombi ni amri anayoitoa jaji kwa mamlaka inayoshikilia mtu kumleta mahakamani na kuonyesha kwa nini namshikilia, vinginevyo wamwachie. Na nifahamu? Ni muhimu.
Ndio.
Na hii nimesikia rais wa chama cha mawakili ameingilia kati. Haya ni masuala ambayo chama cha mawakili wa Tanganyika
Ndio.
TLS imekuwa kimya sana kwa miaka mingi kwenye matukio kama haya.
Ndio.
Wakili anapokamatwa, inatakiwa hiyo outcry ya mawakili iwe kubwa sana. Iwe kubwa sana. Kwa sababu kama mawakili wanakamatwa, ujue hakuna mtu mwingine yeyote aliyeko salama.
Kabisa.
Manake mawakili wanajua sheria, na mawakili ni maafisa wa mahakama, sauti yao ni kubwa. Kwa hiyo kauli ya chama cha mawakili yanapotokea haya, yameshatokea mara nyingi sana, kumekuwa na ukimya, kumekuwa na ukimya wa ajabu ajabu sana mara nyingine, lakini ni muhimu kwamba TLS imeingilia na pengine najua
Ndio. Iendelee.
imeingilia kwa sababu iendelee, ndio iendelee.
Na iendelee. Na inatakiwa iendelee pia.
Ikiwa hivyo Peter Madeleka atakuwa salama. Kukiwa na kelele kubwa, kile wakipiga kelele, chama chao kikipiga kelele, wanasiasa wakipiga kelele, atakuwa salama.
Ndio.
Lakini muhimu zaidi,
Ndio.
wakati ni muhimu kuelekeza kelele zetu kwa mapolisi, sehemu muhimu zaidi kuliko zote ni kuelekeza kelele zetu kwa serikali, kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Yuko Marekani na wiki nzima hii ametoa ahadi kubwa kubwa sana kwamba serikali yake hataki kuwa kama Magufuli. Amezungumza nje na tumemsikia. Sasa wakati rais hata wino ulioandikia kauli zake haujakauka kwamba atahakikisha tunarudi katika kuwa nchi ya kidemokrasia, linateka watu nyara.
Tarudi kwenye hii habari ya utekaji nyara.
Ndio.
Jeshi la rais anasema atahakikisha kwamba anairudisha Tanzania kuwa nchi ya kidemokrasia, kuwa nchi inayoheshimu haki za binadamu. Jeshi lake la polisi lina hadharani.
Ndio.
Tumwambie Mheshimiwa Rais atue mizigo mizito ya John Pombe Magufuli. Hii mizigo ya John Pombe Magufuli ni ipi? Ya hili jeshi la polisi na vyombo vya usalama kuongozwa na watu ambao waliwekwa na Magufuli na kazi yao ilikuwa kutesa watu, kuteka watu nyara, kuua watu. Rais anataka kauli zake ziwe taken seriously, anahitaji tumwambie atue haya magunia mazito ya Magufuli. Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro
Ndio.
hapaswi kuwa Inspekta Jenerali mpaka sasa hivi, ni gunia la Magufuli. Hawa wasaidizi wake hawa kina DCI nani huyu Camillus Wambura ni mzigo mwingine. Sasa DCI amewekwa na Samia na mzigo kama DCI Camillus Wambura. Usalama wa taifa mkuu anaitwa nani? Msuya,
Diwani, sio?
Diwani Msuya, Diwani Athmani Msuya, mzigo wa Magufuli.
Ndio.
Hii mizigo ya Magufuli urais wake na itamharibia kweli kweli, na hana mkataba wowote kuendelea na hii mizigo. Wote hawa wanatumikia kwa mapenzi ya rais. Kwa kama wanaendelea kubaki kwenye mamlaka na wanafanya vitendo vya kihalifu kama hivi, ni kwa sababu rais anataka, na tunapaswa kumwambia hivyo. Ana haraka iwezekanavyo. Hatua ya pili, watu waende kwenye vituo vya polisi, ndugu, marafiki, jamaa, viongozi wa chama, mawakili. Hatua iwe kubwa. Na mwisho, haya yote yanaongeza nguvu habari ya katiba mpya.
Ndio. Kweli.
Katiba mpya manake ni vyombo vipya vya ulinzi na usalama vinavyofanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa kufuata taratibu za kitaaluma ya polisi na usalama zinazokubaliwa kimataifa.
Unanifahamu?
Ndio standard.
Kwa hiyo hayo ni muhimu sana. Sasa nimalizie, vyombo vya ulinzi na usalama vinavyotakiwa kusimamia sheria vimekuwa ndio wahalifu namba moja.
Ndio.
Hakuna sheria katika nchi yetu inayoruhusu polisi au usalama wa taifa. Tulikuwa tunazungumza hii ya usalama wa taifa, sheria inayoruhusu jeshi la polisi au maafisa wake kukamata watu namna hii, hakuna. Hii inaitwa abduction, kuteka watu nyara.
Ndio. Kuna mtu alikuwa ananibishia anasema polisi haiwezi kuteka.
Polisi wanateka watu nyara. Akikukamata hajakuambia kosa lako, anakataa, anakuwekea kitambaa usoni, hataki uwasiliane na ndugu zako, anakuweka mahabusu bila utaratibu, anakuficha kama ambavyo abduction ni abduction. Unanifahamu?
Ndio.
Na ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za kwetu. Haijalishi inafanywa na mapolisi, kwa sababu hawana mamlaka ya kukamata mtu bila kufuata utaratibu uliowekwa na sheria za nchi hii. Na utaratibu uliowekwa na sheria za nchi hii, wa kwanza ni lazima ajitambulishe. Kama amevaa kiraia, lazima akuonyeshe kitambulisho, ujihakikishe kwamba kweli huyu ni afisa. Pili, lazima akuambie kwa nini anakukamata, anakukamata kwa kosa gani. Tatu, akikukamata baada ya kukuambia amekukamata kwa kosa gani,
Ndio.
kama anakupeleka kituo cha polisi, anatakiwa akupe fursa ya kuwasiliana na mwanasheria wako na ndugu yako. Mtu au umeua watu au iwe umetaka kuipindua serikali au umefanya kosa lolote lile, sheria za Tanzania zinasema lazima uambiwe kosa lako, lazima upewe. Nje ya utaratibu huo ni utekaji nyara na ni kosa la jinai, na ni kosa la jinai.
Ndio.
Kuna wengine ambao hawaruhusiwi kabisa
Kwa hiyo wanavyotunisha misuli kwamba mimi usalama sijui uko chini ya ulinzi.
mwambie kwenda zako, mwambie kwenda zako. Kama nimefanya kosa, wapigie simu polisi, usalama wa taifa, waambie sheria yenu inasema ukiona kosa linafanyika unatoa taarifa kwa law enforcement agencies, polisi, kwa sababu sheria ya idara ya usalama wa taifa mwaka 96 wa taifa wa Tanzania hawana enforcement powers katika masuala ya usalama, hawana. Kwa hii mambo wanapita mitaani huko wanatolea watu bastola sijui nini, mi usalama wa taifa mi nini nini.
Ndio.
Mwambie asante sana, asante sana, na waambie polisi waje wanikamate, sio wewe.
Sana.
Unanifahamu?
Yaani ndio.
Ni kinyume cha sheria za Tanzania, Ni kinyume in fact ya sheria za kimataifa. Nilikuwa naangalia kabla hatujaanza,
Ndio.
kuna mkataba wa kimataifa ulianza kutumika tarehe 23 Desemba 2010. Mkataba wa Umoja wa Mataifa unaolinda watu kutokana na kuitwa the UN Convention on the Protection of All Peoples from Enforced Disappearances wa mwaka 2010.
Sawa.
Umeanza kutumika 2010. Ukimkamata mtu kwa namna ambayo tumeiambiwa, ukakaa naye kwa namna ambayo tumeiambiwa, kwa namna ambayo tumeizoea, tunalazimishwa kuifanya, tunalazimishwa kuizoea katika hii miaka ya giza ya Magufuli na Umagufuli. Ukifanya kama baadaye anapatikana wanamrudisha uraiani, ni victim wa enforced disappearance. Unanifahamu?
Ndio.
Na enforced disappearance inafanywa na vyombo na watu wengine kwa maelekezo ya serikali au kwa kukubali kwa serikali au kwa serikali kunyamazia. Unanifahamu?
Ndio.
Na ule mkataba unasema kinachoruhusiwa, kinachoiruhusu serikali kupoteza watu namna hiyo, not even a state of war,
Yaani vita.
kwamba tuko vita baya, that is no justification. Akisema hivi tunamchukua kwa sababu za usalama, basi hiyo ni hakuna.
Lissu, kidogo mtandao wako kama umeyumba, mimi sikusikii.
Mimi nakusikia vizuri.
Ah, endelea tu.
Kwa hiyo nachosema ni kwamba haya mambo ni mambo ni uhalifu unaofanywa na vyombo vya kiserikali, na kwa sababu ni uhalifu unaofanywa na serikali, unahitaji upigiwe kelele ya pamoja ya umma ya kama hivi tunavyofanya. Naomba nimalizie hapa. Labda niseme tu kwamba
Ndio.
ya Mdude Nyagali,
Ndio.
Mdude Nyagali amepitia mambo makubwa sana.
Sana.
Amepitia mambo makubwa sana. Hiyo aliyokuwa anaielezea hiyo ilikuwa ni mwanzo tu, mengine ataya, lakini nitaka niseme kwamba Mdude Nyagali ni mtu jasiri sana.
Sana.
Ujasiri wa aina hii unaohitajika kwetu sisi wote, ule ujasiri wa kusema no matter what happens, no matter what stages they put us through, we will never be blue, kama alivyosema Bob Marley. No matter what rages they put us through, we will never be blue. Sasa Mdude Nyagali amepitia mambo makubwa sana na ujasiri wake huwa unanipa haja sana kwamba tuna nchi yetu ina bahati kuwa na kina Mdude Nyagali.
Ndiyo. Kweli.
Tunahitaji wawe wengi zaidi, kila mmoja wetu awe Mdude Nyagali.